Ndugu zangu Waislamu, nataka kuwatanabaisha Waislamu, kuna baraza laitwa baraza la ifta. Baraza hili halikuwahi kupatikana enzi za nyuma. Ni mara ya kwanza kwenye Kenya kuunda baraza la fatwa. Sababu ni nini?
Kuna watu itolea sisi ni muslihuna na kizungu ameandika reformers. Ataona ametika na kasa. Kumbe wale ndio tia fujo katika mimi. Hataki mambo ya zamani, hataki bid'a, hataki shirki, hataki hiao. Kumbe wale ndio sababishao yapatikane yote hao wasiyotaka.
Siku za nyuma makudhati walokuwako walikuwa watoka mrengo wa tarika.
Si tuna makadhi miaka mia mingapi bwana? Kadhi huku kwa zamani sana. Ikiwa Alimamu Sakhawi ambaye kwamba tankufa mpaka miaka 600, alipokwenda hija alikutana na kadhi wa Amu. Wakati ndio tangu lini? Alimamu Sakhawi alipokwenda hija alikutana na kadhi wa Amu. Na yeye kufa miaka 600 sasa. Kwani ndio kadhi wa mwanzo wa Amu huyo? Au ni Amu tu kwenye kadhi pate, hakuna kadhi wala si wala mahala pengine? Ni maana ukadhi tunao kadiman kidama tarikh.
Unaombea mtu funga mwezi umeonekana, anasema la, mwezi wale sio mwezi wa sawa, kadhi hajasema. Ikawa watu kisingizio kikubwa ni kwamba kadhi hajasema. Lakini angalia leo ukweli umebainika. Chief Kadhi, act Chief Kadhi ametangaza mwezi. Wale watu wakituambia tofuata kadhi, leo wamemkhalifu kadhi, na walijua kwamba kadhi hatakwenda na hawa zao aliyoko sasa.
Ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun.
Baada ya kushauriana na Waislamu na wadau wote wakiwemo makadhi, viongozi wa Kiislamu, masehemu, mashehe na maimamu, tungependa kuwatangazia Waislamu ya kwamba kesho Ijumaa ni tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, ambayo kwamba ni mwisho wa Ramadhan, na kesho inshallah pia itakuwa ni siku ya Eid al-Fitr.
Wakaunda baraza la fatwa kinyume na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya hakuna baraza la fatwa inayotambulika kwa Waislamu kwenye katiba ya Kenya ni kadhi wa Kenya, chief kadhi wa Kenya. Wakaunda baraza lize, wataka chief kadhi awashauri wao waseme leo ni mwezi umeonekana ama hakuonekana.
Binadamu haiwezekani kwa utakubaliwa na wote, mpaka ufanye kazi watu wote we hawana budi wa kukubali na wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa na jamaa zake, ndio waliompinga zaidi kuliko watu wengine. Hakuna alomsumbua mtume kama jamaa zake.
Na mimi nataka kuwaambia tena wale ambao baraza la fatwa na mufti wake hawatuwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa, wala hatuna haja kuwakilisha na wao, na serikali ijue kwamba hawa hawatuwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa Kenya tulio wengi sisi. Hawa mufti huu ni mufti wa tarika, baraza hili ni baraza la tarika, sisi hatuna habari nalo wala hatulitambui wala hatufuati fatwa zao.
Kuja hapa kama mmoja wenu, mtu wa Ahlusunna wal Jamaa. Siasa kando, mimi niko katika watu ambaye naamini ya kwamba ni watu wa khairi ambaye wanaelekeza dini vile inavyotakikana. Sisi tutasimama pamoja na Kenya Fatwa Council inshallah, tutasaidia hawa kwa hali na mali, vile Mheshimiwa Shahbal amesema, mashekhe na maulama wamekuja na mpango ya Kenya Fatwa Council. Hii ni mambo ambaye itakuja kusaidia katika nchi yetu.
Hapana, uchaguzi wa mufti huwa ni baraza lilokomana wanavyoni, kwa sababu kuna mtu au amehifadhi hadithi kile kiwango mmekisahau, lakini ni kiwango ambacho hata hakineneki, uwe umezihifadhi. Mafuhumu? Umesoma ulumu shari kwa pande zote, madhahibul arba'a yamepanda, kisha jopo la wanazuoni komaa wakufanyia interview kisawasawa, seme huyu yastahiku an yakuna mufta fi mamlakati Kenya. Lakini sio kwamba hivi sasa tunakaa kana baraza mikutano ya mambo yetu, mara hapo hapo mtu chair wa kikao aseme basi kwenye kikao chetu hiki tunamchagua fulani kwa ni mufti. Hii ni faudha. Ndipo ukaona kuna fujo katika Kenya kwa sababu kila mtu ni mufti.
Mmetengeza chama kwa pinga mashekhe, imewafaa nini? Madhara watu na kusengenya watu na watu. Kuna watu maalum baraza zao ni kueleza watu, fulani imeharibika siku hizi, fulani mtu wake ni kadhaa, fulani siku hizi hupita njia kadhaa.
Hakwambii lake hata siku moja, na mimi pia nimeharibika, na mimi siku hizi hufanya kadhaa. Hajaribu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mtu, kwanza taja wewe, mimi nimefanya kadhaa na nimefanya kadhaa, lakini na fulani naye amefanya. Useme fulani tumefanya, kwanza tueleze wewe bwana. Usitaje maana ni mema sana, fulani mbaya, fulani mbaya, wewe mashaallah mzuri. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, hujisifu mwenyewe. Kujisifu si kutangaza. Ndani ya moyo wako mwema ni wewe, ndani ya moyo wako fulani ni mwovu. Alikwambia nani? Ule alikwambia kwa wewe ni mwema. Usitoe hukumu ya mtu wewe, wewe jiangalie mwenyewe.